Mkoa wa Kilimanjaro ndio unaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa wa moyo ikifuatiwa na Tanga, Mwanza na Dar es Salaam, na sababu ikitajwa kutofuata misingi ya ulaji wa kiafya na kutofanya mazoezi. Takwimu hizo zimetolewa kwenye mkutano wa madaktari bingwa wa moyo ambapo akifungua mkutano huo Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amesema serikali imejipanga vyema kuwekeza kwenye sekta ya afya.
I commend the initiative
Matokeo na jitihada za serikali ni kuboresha huduma za afya na uwekezaji wa huduma. Niwahakikishie taasisi ya JKCI, serikali itawapa ushirikiano mkubwa, na namwagiza Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, najua upo hapa, kutafuta wadau kwa haraka kwa ajili ya kujengwa hospitali ya moyo haraka iwezekanavyo.
to establish the funding modality of this project as soon as possible.
Serikali kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imetupa fedha kwa ajili ya kuajiri na kusomesha madaktari bingwa na bobezi katika masuala ya moyo, na tumepata bilioni 9, na badala ya kumsomesha mtaalamu mmoja mmoja, sasa hivi tunasomesha kwa utaratibu wa seti.
Asilimia 48 ya ile mikoa tulienda kuzunguka ni Kilimanjaro ndio inayoongoza kwa kuwa na magonjwa zaidi ya moyo, Tanga inayofuatia kwa kuwa na wagonjwa wengi sana tunawapata katika hiyo mikoa, Dar es Salaam na Mwanza. Kwa mwaka tunaona wagonjwa karibu 300,000 ambao wanakuja outpatient kutibiwa wakiwa na matatizo ya moyo. Kati ya hao asilimia zaidi ya 15 wana matatizo ya shinikizo la damu.